Kutakuwa na free photoshoot, free wifi, kuchat na kuperuzi. Kutakuwa kuna free game kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku. Burudani na ngoma kali watasimama professional DJs DJ 9, DJ R, DJ Max na DJ Sun. Tunalenga na kushuti wewe. Don't miss it.
Uhali gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu bora kabisa cha simulizi, karibu tena kuletea simulizi ambayo itakushangaza sana. Ni simulizi ya kijana ambaye anaandika hisia za kweli kwa usimuliaji wake kupitia visa vya kweli na mikasa halisi ya jamii aliyokutana nayo. Inapofika muda wa saa 11 kwenye kituo chako bora kabisa cha matangazo Radio Kili FM namba 187.5. Hapa tunamsikia huyu kijana bingwa wa kusimulia kwa majina aliyopewa na baba yake na mama yake, anaitwa Arnold Mosha, lakini yeye akaamua kujipachika jina, na ninapotaka kulitaja jina hili inanifanya nibuni Kisukuma Bagosha, na jina lenyewe amejipachika, anajiita Kijumbe the Brand. Sauti yake ya dhahabu, ni kijana fulani ambaye asiyokuwa na mbwembwe kabisa. Nasikiliza simulizi hizi za Kijumbe. Basi ndugu msikilizaji, tafadhali ongeza sauti ya redio yako ili uweze kuzisikiliza simulizi za Kijumbe the Brand. Karibu kusikiliza stori zake. Simulizi Extra.
Yes, habari rafiki, karibu sana katika simulizi. Siku ya leo ni siku ya Alhamisi, nasi tunasonga mbele na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rogers. Siku leo tuna mengi ambayo tunatamani tuweze kufika, kwa sababu tumeenda kwa muda mrefu kidogo mkasa huu wa ndugu yetu ambaye ni Rogers, la tunatamani tuweze kufikia tamati, na siku leo ni siku ambayo tunaenda kukamilisha mkasa katika safari ndefu ya ndugu yetu anaitwa Rogers. Tunazo sehemu ambazo tumezisikiliza nyingi sana ambazo Rogers amekuwa akitueleza, amekuwa akishare nasi yale mengi ambayo ameyapitia. Na Rogers amesema kuna mengi ambayo amekutana nayo katika maisha yake. Siku ya jana ni siku ambayo tulikwama pale ambapo Rogers aliweza kutueleza namna ambavyo yeye pamoja na maisha yake, yani tukizungumzia pesa ambazo amezipata, lakini sababu ya yeye kupata zile pesa, Tony yeye amekwisha fariki dunia, na hii yote leo Rogers anatuambia ni nini Rogers anatamani tuweze kukifahamu. Leo tutajua vile ambavyo Rogers amedhamiria tuweze kuyajua. Lakini nikukumbushe rafiki, tuko na Vodacom Tanzania ambao wanatuwezesha sisi tuweze kuyaleta haya mengi mengi ambayo Rogers ametuamini nasi tunafikisha kwako. Rogers anasema hakuna maumivu makali niliyoyapata kama baada ya kusikia taarifa ama kujua kuwa mtu huyu amefariki dunia. Moyo wangu umezidi kukosa amani. Moyo wangu umeumia sana. Unajua, kwa akili za kawaida mtu ambaye amekufanya ukawa na kitu fulani katika maisha yako. Mimi sikuwahi kujua nitakuja kuwa na pesa, nitakuja kuwa tajiri. Lakini mtu huyu ambaye alikuwa kule gerezani, ambaye alikuwa ni kama ndugu kwangu, ni kama rafiki, ni kama kaka, ameniamini. Lakini pia nilikula mpaka kiapo. Nikamwambia kabisa sitafanya yale ambayo hakutaka niyafanye. Mimi Rogers nakumbuka sana taarifa za kifo chake, mimi zimeniumiza sana. Lakini pia nilikumbuka Mtu huyo aliniambia anatamani kuwaona watoto wake. Yote hayo mimi nilikaidi. Nimekuwa ni mtu ambaye ninapenda sana starehe. Ni mtu ambaye hata kukumbuka tena nilikotoka. Lakini dakika za mwisho nakumbuka mtu aliniambia, Rojaz, hizi pesa ukizitumia vibaya zitakuangamiza, zitakuua. Sio pesa, sio vizuri kuzitumia hivi. Na nilianza kupunguza spidi ya kwenda pale gerezani, kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa ni mtu ambaye naenda mara kwa mara. Lakini baada ya kakaangu kuniambia achana naye huyo, tumia pesa, nikaanza kufungulia kuponda raha. Hata yule mchumba wake pia ni mtu ambaye aliniambia nisiwe naye. Yaani aliniambia msaidie, lakini huwezi amini mimi mchumba wake pia nimeshakuwa naye kimahusiano, kimapenzi. Hii yote nimeyafanya, yote alionikataza nisifanye mimi nimeyafanya. Kwa hiyo kifo cha mtu huyu mimi kimeniumiza sana. Najiona moyo wangu unakosa amani sana. Moyo wangu unakuwa na vitu ambavyo navifikiria, yani najua kabisa mimi ni mkosaji. Yamkini kama ningeenda, ingekawa ningekuwa ni mtu ambaye ningemsaidia hata kwenye upande wa matibabu. Lakini mtu huyu aliyeniona mimi ni mwema kwake, aliyetenda mema katika maisha yangu, mpaka anafariki dunia, mimi sikuwahi kumtendea yaliyo mazuri. Moyo wangu unaumia sana. Siku ziliposogea, kumbuka nilipopata nafasi ya kwenda na kumuuliza mtu ambaye alikuwa naye kule gerezani, mtu aliniambia niende nikirudi mfate niende kumuuliza, kwa sababu kuna maswali ambayo mimi nilikuwa najiuliza. Unajua mtu sasa hivi ameshafariki, sasa mimi bado siri ya hizi pesa sijui. Yaani najua tu masharti ya hizi pesa kwamba sitakiwi kuzipeleka benki. Lakini pia mtu ambaye ningemuuliza kuna nini katika hizi pesa, na kwa nini mtu huyu yeye kama alikuwa na pesa hizi nyingi hivi, kama kakaangu alivyokuwa akiniambia, kwa nini asiwape ndugu zake? Akaniona mimi, hata kama mimi aliniona akaniambia mimi ni mwema na nini na nini, kwa nini ni mimi nazimiliki hizi pesa? Kwa nini sio ndugu zake? Na kwa nini hizi pesa nazichimbia? Najua hata utakuwa na maswali mengi, kwa nini nazichimbia chini? Sasa natamani kujua, na mtu ambaye angenifahamisha hivi vitu, sababu zote hizi, ni huyu ndugu ambaye sasa Tony ambaye amekwisha fariki. Na nilipotaka kujua ukweli, kila siku alikuwa akinizungusha, nipi ukweli, na hata yeye ni lini atatoka, mpaka amekamatwa, mpaka amehukumiwa kifungo hichi, lini anatoka. Alikuwa akiniambia kuna siku nitatoka, kuna siku, yani alikuwa ananikwepesha sana. Ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza, mtu unaweza kuwa na pesa alafu kaendelea, hata kama ndio kuna muda ambao upo kifungo, lakini si lazima kuna namna ambavyo unaweza ukafanya, labda hata kujua hata pesa zako zinaweza kufanya chochote. Lakini mtu huyu amekuwa akiniambia hata haonyeshi kutoka mpaka umauti unamfika. Sijajua ukweli bado, siri ya hizi pesa sijajua. Mimi natumia tu, natumia anasa, natumia kwa kufanya mambo mabaya sasa hivi na hizi pesa, lakini sikuwahi kujua siri ya hizi pesa, alizipata wapi. Sikuwahi kutambua ukweli. Lakini nakumbuka siku hii nilipoenda kumuuliza mtu huyu, mtu ambaye alikuwa anaonyesha kutaka kunipa ushirikiano. Mtu huyu aliniambia anajua sababu huyu mtu alikuwa naye karibu sana. Hata baada ya kuhamishwa gereza pia walihama naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamjua, mara zote alikuwa akimueleza baadhi ya vitu. Rojaz anasema. Mtu huyu akaniambia, Rojaz, hizo pesa ambazo umepata kutoka katika mikono ya huyu mtu, laiti ungelijua ni pesa ambazo mwenzako amezipata kwa tabu sana. Nikamwambia niko tayari kujua, naomba uniambie alizipata wapi na kwa nini hakutaka kutoka. Ni kwa nini nilipokuwa nikimwambia swala la kutoka alikuwa ananiambia wakati mwingine haoni amani ya kutoka, anaona bora akae ndani. Kuna mtu anaweza kutamani kukaa ndani?
Watu wote wanatamani kuwa huru. Kwa nini yeye? Na kwa nini anipe mimi hizi pesa? Mtu huyo akaniambia mara zote mtu huyu nilipokuwa naye karibu alikuwa ananiambia amekuona we ni mwema. Ndugu zake walimkataa, walimtenga. Yaani baada ya kukamatwa walimtenga, hawakuja kumuona. Rogers anasema mimi nikamwambia sasa kilichofanya kakamatwa ni nini? Na hizi pesa alipata wapi? Ndio alipata katika mazingira magumu. Ni njia gani ambazo alitumia akapata hizi pesa nyingi hivyo? Na kwa nini zina masharti? Mtu huyo akaniambia kifupi tu. Akaniambia watu wanaofanya shughuli hizi katika mambo ya madini, mambo ya migodi, wala sio masharti labda useme hizi pesa ni za kishirikina. Ila ni masharti ya kawaida tu. Nikamwambia ndio nataka nijue kwa nini. Yaani hata mimi nikiamua kufanya shughuli kwenye madini, kwenye migodi, ina maana kama navyofanya hivi, mbona sijawahi mimi hata siku moja kushawishika kuweka pesa kwenye maboksi ama kwenye matranka kuzifikia chini, wakati mimi pia hii shughuli ya madini mbona mimi nafanya pia. Tu akaniambia unavyofanya wewe sasa hivi sivyo ilivyokuwepo zamani. Hawa watu wana siri kubwa sana. Nikamwambia bado sijafahamu ukweli, kwa nini unanizungusha? Tu akaniambia mimi nafahamu hapo tu, mpaka hapo tu. Mimi nafahamu mpaka hapo tu. Na ni katika story ambazo tulikuwa tukipiga mimi na yeye akinieleza hivi. Lakini yeye alikuwa akinisisitiza sana, amekuamini wewe. Na ni mtu ambaye ana familia yake, ana mke na watoto wawili, ana mchumba pia. Na mwanamke mwingine ambaye nasikia alikwambia utampa pesa, utamsaidia, lakini usiwe naye. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi ndio hivyo, mimi najua hapo tu. Lakini kilichofanya akaingia huku ndani pia, nikamwambia hicho pia natamani kujua. Mtu akaniambia hiko sasa ndicho ambacho natamani ukijue.
Hakuna asiyejua kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na uwapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima ili ulinde afya yako na familia yako. Bima ya afya kutoka Vodacom inaletwa kwenu na Vodacom M-Pesa kwa ushirikiano na Jubilee Insurance, Mo Assurance na Milvik Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Tupo na Vodacom, Vodacom pamoja tunaweza. Tunaendelea kumsikiliza ndugu yetu anaitwa Rogers katika mkasa wake. Rogers anasema nilipata nafasi kubwa sana kuzungumza na mtu huyu kwa gerezani, akaniambia vitu vingi sana. Akaniambia huyu mtu mpaka anakamatwa, mpaka anahukumiwa kifungo, wala hakutenda hayo ambayo unahisi yamempelekea akafungwa. Mtu huyu ni deal lilichezwa na wenzake ambao walikuwa naye kwenye haya mambo ya madini haya. Kwa hiyo ni kwamba walitaka kumwangamiza kabisa. Kilichofanyika ni kwamba pesa zake zote aliamua kwenda kuzificha. Kwa hiyo mchezo ulipochezeka akaamua tu, wakati yeye yupo huko amekamatwa, bora hizo pesa ziteketee tu, hata kama zikioza, kuliko kumpa ndugu yake yeyote, kwa sababu pia ndugu hawa walihusika kulisuka hilo dili mpaka akakamatwa. Lakini pia ni mtu ambaye tangu anakamatwa, tangu tumekuwa naye, kwa mujibu wa maelezo yake, mimi nilikuwa naye karibu, ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ana maradhi, anasumbuliwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akiwa na shida sana mara kwa mara. Shida yake kubwa ilikuwa ni figo. Kwa hiyo hiyo ndio ilimpelekea mpaka umauti. Nilipoelezwa haya maneno, moyo wangu uliumia sana. Nilisikia moyo wangu unazidi kuugua. Sikutamani kujua zaidi.
Nilimuaga mtu huyu naye akaniambia nakutakia kila la heri na kwenda, lakini huyu mtu amekuamini sana. Wachache sana wanakutana na hii bahati. Kaishi vizuri na hizo pesa zitakusaidia sana. Na maneno alinieleza huyu mtu kwa gerezani ambaye ndio alikuwa rafiki wa karibu kabisa na Tony ambaye amefariki dunia. Mimi niliondoka. Baada ya kuondoka sikuwa na amani kabisa. Ndipo nikaamua nianze kutafuta cha kufanya, kwa sababu hata hizi pesa najisikia kabisa kama sina amani nazo. Yaani sina amani nazo, ninawaza vitu vingi sana. Nilimshirikisha kakaangu ambaye kwa mara zote, hata mara ya kwanza alinishauri vibaya, ingawa alinishauri vibaya na nikawa kinyume na huyu mtu baada ya kumweleza ukweli. Lakini nikasema potelea mbali, acha nimshirikishe kaka nijue anaweza kanisaidia kitu gani. Nikamwambia kaka, mimi sina amani kabisa na hizi pesa. Ingawa ni pesa ambazo na wewe pia zimekusaidia kakaangu, zimesaidia familia kwa namna moja ama nyingine, lakini sina amani nazo. Baada ya mtu huyu kufariki dunia, sina amani kabisa na hizi pesa. Kakangu akaniambia, Rogers, wewe una kichaa? Huna amani na pesa? Si nilikwambia mimi unisikilize mdogo wangu. Nilikwambia huyo mtu hatotoka na atafia huko ndani, si amekufa. Sasa kama mtu amekufa, wewe si unazo pesa? Si unatakiwa uendelee kula bata? Huna amani kivipi? Nikamwambia kaka, natamani hizi pesa nijue siri yake. Nimeelezwa, lakini bado naona nakosa amani tu. Nakosa amani kaka. Kakaangu akaniambia nitakusaidia Rogers. Kuna sehemu yupo mtaalamu nitakupeleka kwa ajili ya kuweza kuzitizamia hizo pesa ili uwe na amani unapoendelea kuzitumia. Nikamwambia kaka, mimi tangu nimezichukua hizi pesa wala sikuwahi kwenda huko kwa hao watu unaonitajia. Na hizi pesa hata nilipofanya utafiti kuchunguza nikaambiwa mbona hazina hata mambo haya ya kishirikina, ni pesa tu ambazo zina taratibu zake, lakini sio hizo. Kaka akaniambia sasa si unataka nikusaidie? Si unataka msaada? Sasa kwa nini sasa hutaki tena mimi nimalizie sentence yangu na msaada ambao nataka nikupatie? Kaka yangu akaniambia atanisaidia. Siku ziliposogea na muda ukasogea, nakumbuka siku moja kaka akaniambia sasa twende. Kumbuka tulienda mbali, tembea mbali sana. Tukaenda huko. Baada ya kufika huko, nakumbuka alitupokea ni bibi huyo. Baada ya kufika tu kaka ndo anamjua. Tulipofika bibi akaniambia ukinipa ushirikiano nitakusaidia. Sasa akawa anafanya vitu vyake, unajua tena wana mambo yao, akawa anafanya vitu vyake pale. Akaniambia kweli hizi pesa sio za kwako. Hizi pesa sio za kwako. Sio jasho lako. Hizi pesa zina mwenyewe. Nikamwambia ni kweli sio za kwangu. Kumbuka bibi akaniambia sasa kama si za kwako itabidi uzifanye ili ziwe pesa nzuri kwako, kwa sababu inaonekana umezinyang'anya. Nikamwambia mimi mwenyewe alinipa kabisa kwa moyo wake. Alinikabidhisha hizi pesa kwa moyo wake. Ni sehemu ambazo aliniagizia kaenda kuchukua. Kumbuka huyu bibi akaniambia kwa sasa hivi unaweza kujua ni kiasi gani kimebaki. Sasa mimi nikashangaa. Mtaalamu unataka kunisaidia alafu anauliza tena ni kiasi ambacho kimebaki, yani kujua ni shilingi ngapi iliyobaki. Nikamwambia hizi pesa, cha ajabu kwamba unapotaka kuzihesabu zaidi, yani ufiki mwisho na unachanganyikiwa. Ni pesa ambazo mimi hapo ndo zinaponichanganya. Huyu bibi akaniambia ndio maana nikakwambia hizi pesa haikuwa jasho lako na zitakupa tabu sana. Lakini bibi akawa anazungumza vitu vingi ambavyo kama vile anataka kuwa na faida nazo. Nikamwambia sasa kuhusu nilipohifadhi pia, bibi akataka kujua kwa sasa hivi umeziweka wapi? Nikamwambia mimi nazihifadhi ambavyo nimepewa masharti namna kuziweka. Akasema kama za masharti inabidi tuzitazamie. Kazichukue hiyo sehemu zilete zote hapa. Zote uzilete hapa. Tutakapozileta hapa tunakuja kuzitazamia na kuzifanyia tiba.
na hutokuwa ujisikii tena vibaya. Mimi nikamwambia bibi, sasa namna ya kuzileta nizitoe pale nilipoziweka. Bibi akasema toa, kama ni sehemu ambayo umeziweka wapi kazilete, la sivyo mambo yako yataharibika sana. Mimi nikamwambia sawa. Mimi na kakangu tukaondoka. Na wakati tuko njiani nikamwambia kaka, inawezekana vipi mtaalamu akataka pesa zote? Kama ni pesa kuzifanyia dawa ama chochote, si angesema hata nilete kiasi, kwa sababu pesa zinapotokea ni pale pale. Kaka kaniambia wewe beba zote peleka, usipofanya hivyo utapata tabu sana. Nilipofika nyumbani, kiukweli sikuwa na wepesi wa kuzichukua pesa zangu nizipeleke. Nilikuwa si moyo wangu hauniruhusu, yani jisikia kabisa kama vile sio sehemu sahihi. Huwezi amini, siku ziliposogea nilianza kupokea simu. Nakumbuka nilikuwa na magari yangu makubwa tu la ambayo watu nafanyia kazi, nazungumzia kuna ile ya mizigo pia. Nilipokea simu ya kwanza, watu watatu kwenye gari yangu, gari imepata ajali na watu watatu wote wamefariki. Gari haitazamiki. Lakini wakati nimekaa kidogo pia nikapata simu nyingine pia. Yaani hapa ni matukio yanatokea siku tofauti tofauti. Matukio ambayo ni makubwa ambayo mali zangu zinateketea. Yaani nimekaa kidogo nikapata taarifa tena. Ile taksi yangu moja ambayo dereva anaendesha pia imepata ajali, lakini cha ajabu dereva ametoka ni mzima. Maneno ambayo yanazungumzika huko mtaani, dereva anasema mimi alifikiri kwamba mimi sijaaga kwetu, aweza kanitoa na mimi niko vizuri bwana. Huyu dereva alitoka salama kabisa, lakini gari yote imeharibika. Lakini dereva anachokizungumza huko kwamba mimi wakati naendesha gari niliona vitu vya ajabu kwenye kioo. Baada ya kuona vitu hivyo, basi mtu huyo alitaka sijui anitoe mimi, yani inavyosemekana mimi ndio kama nataka ninawatoa hao watu. Matukio kama haya ya kufanana na haya yalitokea mengi sana, mengi sana. Na baada ya kutokea nilikuwa naogopa sana, kwa hiyo nilikuwa narudi kwa huyu bibi mara kwa mara. Na kwa mara zote naporudi naenda na kaka yangu. Na kila naporudi basi mimi narudi nikiwa na pesa, napeleka 500,000, pesa chini kabisa ni 500,000. Ningepiga hesabu za haraka haraka. Kwa hiyo bibi nishatumia zaidi ya milioni 6, yani hizi za kwenda tu. Napopata tatizo, tukio limetokea na kwenda, na bibi ananipa vitu vya kuweka kwenye biashara, vya kutembea navyo, lakini bado matukio makubwa yanatokea, na kila tukio likitokea lazima kitu changu ndo kinaharibika, hakitazamiki, lakini mtu anaweza akatoka salama au akafa. Haya ni matukio ambayo yanatokea, lakini kwa mara ya kwanza kabisa haya matukio sikuwa nayaona. Hata kilichofanya niende kwa mtaalamu au kwa bibi ni kwa sababu tu nakosa amani na hizi pesa. Lakini sio pesa ambazo zishawahi kunipa matukio makubwa kipindi cha mwanzo kabla sijaenda kwa huyu bibi. Haya ni matukio nayaona baada ya kwenda kwa huyu bibi. Haya anatueleza kijana anaitwa Rojaz, na siku ya leo Rojaz anakamilisha mkasa wake.
Simulizi Extra.
Tunaendelea kumfuatilia kijana anaitwa Rojaz, na mimi ni ule nahodha wako anaitwa Kijumbe Brand. Yako mengi ambayo Rojaz anataka tuweze kuyafahamu. Rojaz anasema siku zilipozidi kusogea, matukio makubwa yamekuwa yakitokea, yani kunirudisha mimi nyuma. Nakumbuka hata nilipozungumza na kaka yangu nikamwambia, mbona sasa kila tunapoenda kwa bibi matukio yanazidi kuwa mabaya, vitu vinazidi kuharibika. Kakaangu akaniambia, Rojaz, tatizo lako wewe unataka vitu vitokee hapo hapo. Nikamwambia kaka, una hakika huyu mtu ni mtu wa kweli? Ni mtu ambaye ana lengo la kunisaidia au ni mtu ambaye ananiharibia? Kakaangu akaniambia hakuna mtu anaweza kwenda kwa mtaalamu baadaye kukusaidia kuharibia. Sema utakuwa unakosea masharti. Nikamwambia kakaangu, lakini kama ni masharti, hizi pesa aliyenipaga kwa kunipa masharti makubwa zaidi ya kuzitumia tu na kuzizalisha. Lakini masharti makubwa haya nimeanza kuyapata baada ya kwenda huko uliko nipeleka.
Kaka kaniambia, wewe tutumie pesa bwana. Haya yanayotokea hayo ni mambo ya kupita tu. Ikishindikana tutaenda sehemu nyingine. Tena bidi urudi tena kwa ule bibi umpelekee pesa tena. La sivyo unaweza ukashangaa tukio unalofuata sasa hivi ni wewe unakufa. Nikamwambia kaka, kweli niliogopa sana. Niliogopa kweli kweli. Nikamwambia kaka, mimi nitakufa. Akaniambia hizo pesa Rogers kama zimeweza kumtaabisha yule mtu mpaka akafa, unafikiri ni kweli alikuwa anaumwa figo? Ni hizo pesa. Sasa usipojitazamia vizuri, usipojiweka vizuri, hizo pesa tukio unalofuata sasa hivi ni wewe utakufa. Nilishtuka sana. Nilishtuka kweli. Nilishtuka sana. Mimi Rogers, wakati niko na hizi pesa, pia kuna sehemu ambazo pia nilikuwa natoa misaada katika vituo vya watoto yatima kupitia mama mmoja ambaye huyu ni shemegi yangu, ambapo taksi yangu moja inaendeshwa na mume wake. Yaani nimemwajiri mume wake ambaye ndio yule kwa siku za nyuma nishie kwenda nyumbani kwake jioni, wakanieleza swala zima la kubadilika kwangu, nibadilike, niache mambo ya ajabu kwa sababu pesa hizi zitanipeleka kubaya. Nakumbuka sana siku hii nilimkumbuka huyu mama, nikamkumbuka na udereva wangu nikamtafuta. Nikamwambia nahitaji tukazungumze na mke wako kwa sababu napatwa mambo ya ajabu yananitokea. Inaonekana mke wako anajua vitu vingi vya kunishauri zaidi, au anaweza kuwa na msaada katika haya ambayo mimi yananikuta. Nakumbuka mtu akaniambia kama umefikiria maamuzi yao ni maamuzi mazuri. Sio, akaniambia Rogers, lakini kama kuna siku ushawahi kusikia na kukumbuka nilikwambia kaka yako anakuharibu. Kaka yako ni mtu ambaye anataka faida zaidi kwako.
87.5 KFM. Hakuna asiyejua kwamba afya ni mtaji na maisha bora hutengenezwa na afya bora. Vodacom kupitia Voda Bima inakuwezesha kulinda afya yako na uwapendao kwa kukuletea huduma mpya ya bima ya afya yenye gharama nafuu inayokuwezesha kupata huduma za matibabu unapopata ajali, bima ya kulazwa inayokusaidia kujikimu baada ya matibabu, na pia bima ya maisha kwa ajili ya kuwalinda uwapendao. Linda afya na Voda Bima. Faidika leo na bima ya ajali, bima ya kulazwa na bima ya maisha kutoka Voda Bima. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima ili ulinde afya yako na familia yako. Bima ya afya kutoka Vodacom inaletwa kwenu na Vodacom M-Pesa kwa ushirikiano na Jubilee Insurance, Mo Assurance na Milvik Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Yes, tupo na Vodacom. Vodacom pamoja tunaweza. Wanatupeleka vizuri sana katika mkasa tunapokamilisha mkasa wa Rogers siku ya leo. Rogers anasema, mimi nilizungumza na huyu mtu akaniambia kaka yako ndio anayekuharibu. Kaka yako kuna faida anaitaka kwa nguvu kutoka kwako. Kaka yako ni mtu ambaye mwenye tamaa sana, na hiki kitu kitakuletea shida, lakini twende nyumbani. Mimi na huyu mtu tukaenda mpaka kwake ili kwenda kuzungumza na mke wake. Baada ya kufika, ilibidi niwe muwazi, nikaeleza kila kitu mpaka njia ambazo tushazipita mimi na kaka yangu, vyote nikamweleza huyu shemegi yangu. Huyu mama akaniambia, Rogers, hizo pesa zako hazikuwa na shida yoyote. Shida umeenda kuitafuta mwenyewe kwa gharama kubwa sana. Nani alikuagiza uende huko? Rogers, ni nani alikwambia uende huko? Unajua aliyekupa pesa hizi pesa, wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu njia za mtu kufanikiwa. Yaani kuna neema ambayo inakuwepo. Sasa kama umepata pesa na hazikuwa na masharti ambayo umeanza kuyapata sasa hivi, huoni kama umeharibu? Na mimi nina imani kabisa pesa zako zilifanyika baraka sana hata kwa watoto yatima, wala pesa zako hazikuwa na shida yoyote. Ila ulipopata pesa hizi zimekuwa ni nyingi, Alafu umepata kidogo kama vile fahamu zimetoka. Unapotafuta msaada, angalia ni watu gani ambao unawashirikisha katika tatizo lako. Mimi naamini hata aliyekupa pesa alikushauri pia. Si kila mtu unamwambia, sio kila mtu wa kumshirikisha jambo. Kuna mwingine wanakupandikiza vitu vibaya, na vitu vibaya ukishaviruhusu kwako, ndio maana hata ukaharibikiwa. Ukafanyia vibaya hizi pesa, ukazitumia vibaya sana. Lakini cha ajabu Mungu bado anakupenda sana. Naamini uko salama kwa sababu ya neema za Mungu. Sasa mimi nachotaka nikushauri tu, huko kaka yako alipokupeleka achana na huko, na ukate mawasiliano kabisa na kaka yako. Ukikata mawasiliano na kaka yako utakuwa salama, kwa sababu hizo pesa wala hazina shida, ila shida imetokea tu pale baada ya kupewa ushauri. Nikamwambia lakini mimi nilikuwa nakosa amani na sikuwahi kujua siri ya hizi pesa. Kumbuka huyu mama akaniambia hizo pesa chimbuko lake sio baya. Kama lingekuwa ni baya basi ungekuta wewe pia haupo. Aliyekupa pesa hakuwa na maana mbaya, ila maana imekuwa mbaya kwa sababu umemshirikisha kila mtu, kila mtu, na unatumia vibaya pia. Mimi naamini ukibadilika, kata kabisa mawasiliano na kaka yako, alafu utaona vitu vitakavyokuwa vizuri kabisa. Hizo pesa wala hazikuwa na shida yoyote Rogers, wala hazina shida yoyote. Umepata ushauri kwa haraka tu ukaenda kwenye vitu vya ajabu, lakini hizo pesa ziko salama kabisa. Nikamwambia mama, sasa mimi unanisaidiaje? Nakumbuka huyo mama akaniambia cha kukusaidia, kwa sababu inavyoonyesha kaka yako huko alikoenda, kaenda ili waendelee kuvuna pesa kutoka kwako, na kinachoendelea sasa hivi anaweza kakudhuru kabisa kakako, ili azitawale hizo pesa. Kama ameshajua sehemu ambayo unaweka hizo pesa au umezichimbia au unazihifadhi, lazima kaka yako atakuletea shida. Nakumbuka huyo mama akaniambia hizo pesa kama uliambiwa usizipeleke benki, kwani unapofanya biashara zako, unapozizungusha hizo pesa, hizo pesa zingine si zinapitia mikononi mwa taasisi mbalimbali za kifedha, kwani kuna kibaya ambacho kishakukuta? Nikamwambia hapana. Akaniambia basi wala zikuwa na masharti makubwa hizo pesa, wala hazina shida yoyote, ila shida imetokea baada ya kuifata mwenyewe hiyo shida, na chanzo kikubwa ni kaka yako. Nikakumbuka kitu, ndipo nikamwambia huyu mama mpaka ndoto ambayo nishawahi kuiota, kaka yangu anataka kuniua na akanipiga kabisa risasi. Ina ni ndoto ambayo niliotaga mimi kipindi cha nyuma. Huyu mama akaniambia, si unaona, si mtu mzuri, si mtu mzuri. Nakumbuka huyu mama aliniambia, Rogers, kesho tukutane, tukutane, ufanyiwe huduma kwanza, uombewe kwanza, uwe sawa na utabaki salama. Nakumbuka sana mama alipambana na mimi, hao watu walipambana na mimi sana. Hata siku iliyofuatia ilipofika pia mama alinikutanisha na watu wakaomba na mimi ili mimi nirudi kuwa sawa kabisa. Nakumbuka nguvu kubwa ikafanyika, na kweli baada ya kufanyiwa hiyo huduma na watu ambao mama alinikutanisha nao, kumbukumbu zangu nyingi zilirudi. Nakumbuka hata familia ambayo mimi nilibaki nayo, ambayo nilikuwa naiangalia, watoto wa huyu Tony ambaye amefariki, sikuwahi kwenda hata kuwatazama. Lakini nakumbuka baada ya kuwa sawa, nilienda kwenye hii familia na kutazama binti wamekuwa wakubwa kabisa, binti wakubwa, watoto wake wamekuwa wakubwa kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu, huyu mama pia katika mtaji niliompa maisha yake yameenda kuwa mazuri. Lakini vile vile mimi nilikuwa ni mtu ambaye wa kubadilisha sana wanawake, na nilianza na mchumba wa huyu ndugu yangu ambaye aliniambia usimchukue mchumba wangu. Lakini pia nilitafuta amani na huyu binti, nilimtafuta sana. Nikamwambia nilikutendea yaliyo mabaya, naomba unisamehe, maisha mengine yaendelee. Tangu hapo pesa zangu hizi pesa, niseme tu ukweli kabisa, hizi pesa ninazitumia wala hakukuwahi kunikuta chochote kibaya. Lakini kuhusu kaka yangu, kaka yangu ni mtu ambaye alikuwa akiendelea kuniandama hata baada ya kubadilisha na kumwekea mipaka, bado aliendelea kunitafuta kwa ubaya. Lakini katika yote Mungu alizidi kunitetea. Hata hapa nilipo sasa hivi, mimi Rojaz ni mtu ambaye nina mke, nina watoto na maisha yangu yamebadilika sana. Niseme hii ni bahati ambayo nimekutana nayo. Zile pesa zimenifaidisha sana, zimenufaisha sana. Bado ni mtu ambaye nina vitu vingi navifanya. Familia yangu ina maisha mazuri sana. Ina maisha mazuri sana. Lakini yote haya ni kwa sababu tu nimekubali kusikiliza na kuelewa. Haya anatueleza kijana anaitwa Rojaz, tuko tunakamilisha mkasa wake siku ya leo ya Alhamis. Rojaz anadhamiria kutuambia na kutuelimisha sisi ambao tumekuwa tunapata vitu wakati mwingine na tumekuwa tukiushirikisha kila mtu. Kuna vitu vingine vya kuchagua watu wa kuwashirikisha. Mimi ndugu yangu wa kuzaliwa naye tumbo moja, kaka yangu, ndio mtu ambaye alikuwa ananiangamiza, ndio mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kwenye kisogo, yani kila kitu, mpaka ubaya ambao alikuwa ananitendea ni kaka yangu. Lakini niliumbishwa na mawazo, na mtu huyo aliniambia nisije nikatoa siri na kueleza kila mtu kwa sababu ni fedha nyingi sana. Lakini kutoa kwangu siri, hiki kitu ndio kilinifanya mimi hata nikapelekea kuingia katika mambo mabaya na kuniharibu. Lakini namshukuru Mungu, nikarudi kuwa salama na maisha yakaendelea. Hivi ninavyozungumza na wewe, mimi Rojaz ni mtu mwenye maisha mazuri sana. Lakini chimbuko la pesa zangu
87.5 Kili FM.
ni pesa ambazo nimezipata kama bahati tu, ambayo kupitia mtu ambaye alikuwa gerezani, ambaye mtu huyu sasa hivi hayupo, amefariki. Lakini napokumbuka maisha nilivyobadilika na kuwa mbaya kwa huyu mtu, natamanigi hata ningepata nafasi ya kuamka nimwombe msamaha, kwa sababu chanzo cha utajiri nilionao mimi ni mtu tu mmoja kutoka gerezani na ambaye sasa hivi hayupo tena, amefariki dunia, ambaye aliona mimi ni mwema na akaona sababu mimi ni sababu naweza akanipa siri na akanipatia pesa zile ambazo alikuwa ameziweka mbali kweli kweli. Lakini ukiniambia hata ni wapi mtu amezikwa, sikumbuki tena, sijui, kwa sababu ya namna ambavyo kifo chake kilipotokea. Mimi naenda gerezani naambiwa mtu ameshafariki dunia, lakini wakati anaumwa nilipaswa kumsaidia na mimi sikufanya hivyo, sikumsaidia. Maana ni kipindi ambacho nilikuwa nishabadilika na pesa zimenibadilisha, nimekuwa mtu mbaya. Sio Rojaz yule, hata yeye mwenyewe alishagundua hivyo. Akaniambia kuna siku utakuja hutonikuta Rojaz, hutonikuta. Hata kwa kipindi ambacho aliniambia natamani aone watoto wake, sikufanya hivyo, sikuwapeleka mpaka watoto wake, mpaka amefariki hakuwaona watoto wake wakiwa wakubwa. Kitu mimi kinaniumiza mpaka leo hii. Natoa mkasa wangu hapa Kili FM, Kijumbe Brand ikiwa nasimulia mkasa wangu, kitu ambacho mpaka leo hii kinaniumiza sana. Ningetamani hata ningepata nafasi ya kuamka niweze kumuomba msamaha mtu huyu, kwa sababu yeye ndio chanzo cha mimi kuwa na hizi pesa na utajiri ndo na. Rojaz amefikia hapa tulipofikia leo. Kuna mengi ambayo hatukuweza kuyaainisha kwa sababu ni mkasa mrefu sana. Tumeona tutapata muda mrefu wa kwenda na mkasa, na mikasa ni mingi sana ambayo inabidi ipate nafasi ya kusikika hapa ndani. Lakini kwa machache ambayo Rojaz ametuamini na akashia nasi, naamini umepata darasa na umepata elimu tangu mkasa umeusikiliza tangu sehemu ya kwanza mpaka hapa tumekamilisha siku ya leo. Najua utakuwa umepata elimu kubwa na umepata darasa zaidi. Natamani kesho tuweze kuanza mkasa mpya wa mwanadada anaitwa Waridi, na asante sana dada yetu Waridi kwa mvumilivu tangu tulipoanza kusikiliza mkasa wako, na kesho tunapata nafasi ya kuja kuanza kusimulia. Ni mkasa mzuri sana, usipange kukosa kwa sababu kesho tunaanza sehemu ya kwanza ya dada yetu anaitwa Waridi. Natamani uweze kuyajua yapi Waridi anatueleza kesho, usikose. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kili FM 87.5. Umepata nafasi ya kumsikiliza kijana anaitwa Rojaz, na leo tumekamilisha mkasa wake watu na viatu, ndivyo ambao tunaondoka nao taratibu.
Mimi nikutakie jioni njema. Unaweza kuendelea kumtazama Rojaz katika mitandao yetu ya kijamii na tukamtazama Tony pia ambaye sasa hivi hatunaye tena, amefariki dunia, katika mitandao yetu ya kijamii, picha yake unaweza ukatufuatilia pale Kile FM TZ pale Instagram na Facebook kupitia Radio Kile FM 87.5. Lakini Instagram unaweza kutufuatilia Kile FM TZ na ukaona picha ya Tony pamoja na Rojaz. Na mimi pia unanifuatilia kwa jina la Kijumbe Brand. Nikutakie jioni njema.
Mwako.